Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo. Leo siku ya Dominika ya 5 ya Pasaka mwaka B wa Kanisa, na wakaribisheni kwa tafakari fupi ya Injili yetu takatifu, Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 15 aya ya kwanza hadi 8. Yesu aliwaambia wafuasi wake, mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Neno la Bwana. Ndugu zangu, leo ni Dominika ya 5 ya Pasaka mwaka B wa Kanisa. Kanisa linatufundisha kudumisha umoja katika Kristo, na hivyo tutazaa matunda mema. Katika Injili ya leo, Kristo anaanza kwa kujitambulisha kama mzabibu wa kweli, na Baba ndiye mkulima au mtunza bustani. Yatosha kurejea nyuma na kutafakari taswira ya mzabibu katika Agano la Kale. Taifa la Israeli lilipewa jina hilo la mzabibu, lakini walizaa zabibu mwitu. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 5 aya ya kwanza hadi 7. Hapa kuna tofauti kati ya mzabibu wa kweli na mzabibu mwitu. Mzabibu mwitu hata ukuze kiasi gani, matunda yake hayavutii, yanachacha, watu wanakataa. Ila mzabibu wa kweli, matunzo yake ni madogo, ingawa matunda yake ni matamu na kuvutia, ni matunda halisi. Umuhimu wa Kristo kama mzabibu wa kweli unaonekana katika muunganiko na Baba, ambaye ndiye mkulima aliyempanda Kristo kati yetu ili atuvute twende kwa Baba. Yeye aliye shina la mzabibu anachota yote kutoka kwa Baba, na hivyo huweka mbele yetu kipimo kimoja na chanzo kimoja kwa utendaji wetu na uwepo wetu. Anajitambulisha katika taswira ya mzabibu na kutuunganisha sisi katika mzabibu huo kama matawi yake. Matawi yataweza kuzaa pale tu yatakapobaki yameungana na shina. Changamoto kuu inayokabili jamii ya mwanadamu siku ya leo ni migawanyiko na ubinafsi kati ya wanadamu. Kila mmoja anajiamulia kadiri anavyoona inafaa na kujiwekea taratibu za kimaisha zinazoendana na vionjo au mawazo yake mwenyewe. Hivyo unyonyaji, Ukiukwaji wa haki za wengine, mauaji, dhuluma, mafarakano na kadhalika yanaopinga ubinadamu bila binadamu huyo kujisikia katika dhamiri yake anatenda vibaya dhidi ya wenzake, kisha upotovu wa amani katika jamii. Bila kuwa na chimbuko moja la uhai wetu kimaadili, ni aghalabu kujenga umoja na kuonja athari ya migawanyiko hii. Tunaalikwa basi tujitathmini na kuimarisha umoja wetu huo. Dominika iliyopita, Kristo alijitambulisha kama mchungaji mwema, akiwahakikishia kondoo wake usalama pale wanapokuwa chini ya ulinzi wake. Dhana hiyo inaungana na tafakari ya leo katika wazo la kuwa na umoja na Kristo. Hakika ya usalama wetu katika Kristo inajifunua vizuri kwa kuona na kutambua umoja tunapopata kwake kwa njia ya fumbo la umwilisho. Huu unatuunganisha kindugu. Migawanyiko na matendo maovu ya kibinadamu yanayoambatana nayo hupata suluhu katika hii. Hivyo mahali popote kunapoonekana cheche za migawanyiko, hasa mwaka huu wakati wa uchaguzi wa viongozi wa mitaa, tunakumbushwa mara moja tu kumtambua na kumkumbatia Kristo kama mzabibu ambao sisi tulio matawi yake tunapobaki katika yeye na kuungana naye tunazaa matunda ya umoja, upendo, amani na furaha katika jamii yetu. Muunganiko wetu na Kristo kunatudai kutoa matunda matamu, yaani amani, furaha, upendo, umoja, faraja na kadhalika. Kwa maneno mengine, ukombozi wetu unatutuma katika ushuhuda wa maisha. Somo la pili la Dominika hii ya leo linatuelekeza katika hilo na kutuonya katika kutekeleza wajibu zetu mbalimbali kwa dhamiri safi, namna ambayo hutufanya kuzaa matunda ya kweli. Ipo hatari ya kutafuta imani ya raha katika raha, hususan pasipo magonjwa, maana uponyaji wa mwili, kutafuta mali na sio umaskini, kufurahia amani tu sio mafarakano, na kuikimbia imani wakati wa mateso, kutafuta waganga wa kienyeji, kujaribu ulokole au kukata tamaa na kubaki mpagani. Ni changamoto kuulinda imani hata kama inahatarisha uhai wako kwa namna yoyote ile. Kwa mfano, wakati huu wa uchaguzi, dhamiri safi hutusukuma kusimamia amani, haki na ukweli hata katika hatari ya kuchafuliwa au kuuawa. Nisibaki katika ubinafsi wangu na kutojali kuangamia kwa kumtetea mwenzangu na kuwajibika ipasavyo katika umoja na Kristo. Muungano na Kristo kama matawi katika yeye aliye mzabibu hutupatia hamasa. Hizi ni neema na baraka kutoka mbinguni ambazo kwazo tunachota ujasiri na kukemea au kurekebisha au kusema ukweli kwa ajili ya manufaa ya wanadamu kadiri ya mapenzi ya Mungu Baba. Neno la Mungu na mafundisho mbalimbali ya kanisa hutupatia virutubisho kwa ajili ya kuzaa matunda. Ni namna gani Kujitajirisha na nyenzo hizo ndiyo hakika ya kuzaa matunda mema mengi. Jiulize mwanangu, nini ambacho kwako ni chakula kwa ajili ya roho yako na kuimarisha imani yako? Katika somo la kwanza siku ya leo, Sauli anakuwa kwetu mfano mzuri wa yeye ambaye ameungana na mzabibu ya kweli na kuzaa matunda mengi matamu, ingawa mwanzoni hakupokelewa kwa sababu ya historia yake ya kulidhulumu kanisa takatifu. Hakukatishwa tamaa, na kwa umoja wake na Yesu alisaidiwa na Barnaba kwa utambulisho. Akahubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa, akinena na kuhojiana na Wayahudi wa Kiyunani. Hivyo basi sisi sote wabatizwa twastahili kuhubiri kwa jina la Bwana. Tuyatimize mapenzi yake tu, tusijikweze wenyewe. Tuwe na juhudi kama ya Sauli ili tuvutie watu kwa Kristo na sio kwa kazi zetu. Umishonari unahitaji kujisadaka bila kujibakiza. Pili, twahitaji kuhubiri Kristo kwa ushujaa, kwa maneno na matendo. Tuwe Wakristo popote pale. Tujivunie kuwa Wakristo wa Katoliki popote pale, na tumshuhudie kwa bidii na ujasiri wote. Umoja wetu na Kristo mfufuka udhihirike kwa matendo yetu mema ya kindugu. Tumtangaze Kristo, tusijitangaze wenyewe. Ni mwaliko wa kuinua macho na kuona umuhimu wa Mwenyezi Mungu katika maisha yangu, na hivyo kuimba kama mzaburi anayesema, kwako Bwana zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa, tuliosikia katika Zaburi ya leo. Tuombee kanisa nzima ili viongozi wazidi kutuunganisha kama familia moja. Tuwaombee viongozi wetu wa serikali ya Tanzania ili wawe mashahidi wa amani, ukweli na faraja kutoka kwake Kristo, hasa kipindi hiki tunachoelekea uchaguzi. Tuwaombee waumini wote ili tuimarike zaidi na zaidi katika imani ya kweli, tuzae matunda mema. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Leo mlikuwa na mimi Padre John Chrysostom Otete wa Jimbo Kuu la Songea. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.